Okay, this is 4K Creative. Kama ndo mara yako ya kwanza una join pamoja nasi, basi make sure umesubscribe na umebonyeza alama kengele ili kuweka notification katika kila update ambayo inakuwa hewani. Na katika tutorial yetu ya leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza photo slideshow katika muonekano huu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Na bila kukupotezea muda, hatua yetu ya kwanza kabisa tutaanza na kutengeneza new composition ambayo nitakuja kwenye hii icon, nita click hapa na nitakuja nitatengeneza format ya 90 by 20 and 1080, na frame per second yangu nitaweka 30, na katika muda wangu hapa nitakuja nita change, nitaweka sekunde 5, na baada ya hapo nitakuja nitaandika main comp, hii itakuwa kama main, nita select enter, na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja nitatengeneza composition nyingine ambayo hii nitaitumia kama media, ambayo nitaingiza picha zangu. So nitaandika media kama hivyo, na baada ya hapo nitakuja nita right click hapa, nitaingia kwenye import, nitakuja kwenye file hapa, nitakuja nitachagua picha ambayo nahitaji kuitumia, ambayo nita select hii hapa. Okay, baada ya kuingiza picha yangu kama hivyo, nitaichukua hii picha yangu nitakuja nitaiweka kwenye media. So nita click S, nitaiscale kuja kufiti size ambayo mimi nahitaji. So kwa mimi nitahitaji size hii hapa, nita click P, nitaishusha position yangu mpaka kiasi hiki hapa. Hapo nahisi ni tayari. Nitakuja kwenye main composition, nitakuja nitaichukua hii media file nitaiweka hapa katika main composition, na baada ya hapo nitakuja nita click S, nitashikilia shift, nita click R. Hapa ninaweza kuziona scale na rotation zangu zote kwa pamoja. Nitakuja mwisho kabisa wa sekunde 5 hapa, nitakuja nita activate hizi keyframe, nita click hapo kwenye S, kwenye scale na rotation. Nitakuja mwanzo kabisa wa sekunde 1 hapa, nitakuja nitaweka 125. Scale nitaweka 125 na rotation nitakuja nitaweka kutoa 5 kama hivyo. Unaweza tukaona tumepata kitu kama hiki hapa. Na baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja kwenye effect and preset. Hapa nitakuja nita search neno tint. Nitakuja nitachukua hii tint, nitakuja nitaiweka hapa katika image yangu. Unaweza kuona picha yetu imekuwa black and white. So mimi ninahitaji hii black and white ionekane katika muonekano mdogo zaidi. Nitakuja kwenye amount to tint, hapa nitakuja nitaweka 50, na baada hapo nitakuja nita search direction blur. So nita search direction blur, nitachukua direction blur nitaiweka katika picha yangu hapa, na nitakuja nitaweka kwenye blur length 20 kama hivyo, na kwenye rotation ya direction nitakuja nitaiweka 45 kitu kama hicho hapo. Na baada hapo nitakuja nita search curves, nitakuja nitachukua curves nitaweka katika picha yangu hapa, na nitakuja kwenye channel hapa nitakuja nitaweka blue. Kutakuja hapa kwenye highlight na nitaisogeza highlight yangu mpaka hapo, na hisi kwangu mimi ni fresh. Na baada hapo nitakuja kwenye rectangle hapa, nitakuja nita choose rectangle tool, nitakuja nitaizima stroke na nitakuja nitawasha fill, nitaiwekea white color kama hivyo. Na baada hapo nitakuja nitaichora rectangle yangu hapa, nitaichora shape ya kwanza kama usawa huu hapa. Na baada hapo nahitaji hii anchor point iwe hapa katikati. So ninachokifanya ninaiclick hii rectangle yangu ambayo ni shape nimeichora, na ninakuja kwenye hii pan behind hapa, nita click hapa na nitakuja nitaichukua hii anchor point yangu, nitakuja nitaweka hapa katikati. Na ili anchor point yako uweze kuipata kwa urahisi zaidi, basi make sure unaweka on snapping. So hapo ukishaiweka on snapping, ina maana hapo unaweza kuja ukaichukua hii rectangle yako na ukaiweka katika point ambayo inatakiwa kuonekana. So kama hivyo. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye rectangle, nitakuja kwenye transform rectangle. Hapa nitakuja kwenye skew, nitakuja nitaweka 20. Okay, na baada hapo nitaizima, nitakuja kwenye scale. Hapa kwenye scale nitazima hii icon na nitakuja kwenye sekunde 2 hapa. Nitakuja nita click keyframe na nitarudi nyuma, nitakuja nita add 0 kama hivyo. So tunaweza tukawa tunapata kitu hiki hapa. Na baada hapo nita mark keyframe zote, nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistance, nitakuja kwenye easy ease na shortcut yake ni F9 kwenye keyboard. Na baada hapo nitakuja kwenye graph editor yangu, na kama graph editor yako haionekani katika muonekano huu, basi njoo kwenye hii icon hapo, uta click hapa na utakuja utachagua edit speed graph, unaweza kupata muonekano huu.
Baada hapo nitamaki hii keyframe, nitakuja nitaisogeza mbele hapa, na hii nyingine pia nitakuja nitaisogeza mbele hapa. So tunakuwa tunapata kitu hiki hapa. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye rectangle, nitashikilia Control C kuicopy hii rectangle yangu, na baada hapo nitaclick kwenye shape, nitashikilia Control V, nitakuwa nimepaste rectangle ya pili. Nitakuja tena nitaclick kwenye shape, nitashikilia Control V, nitakuwa nimecopy rectangle ya tatu. Nitaclick tena kwenye shape, nitakuja nita click V. So na baada hapo nitarudia hivyo hivyo, nita click hapo, nitakuja nitashikilia Control V, nitakuwa nimecopy rectangle ya nne. Na baada ya hapo nitakuja nitafungua rectangle ya pili. Rectangle ya pili nitakuja kwenye transform rectangle, nitakuja kwenye position. Hapa nitakuja kuiposition rectangle ya pili hivi. Na ili uione nije mwisho kabisa huko ambapo inafunguka, unaweza kuona tayari nimeshaongeza rectangle nyingine. Nitaitafutia nafasi ambayo ni nzuri zaidi. Nitakuja nitaishusha, nitaisogeza mpaka hapa, mpaka hapa. Nitakuja nitaishusha chini kidogo hapa, kitu kama hicho, afu nitaileta hapa. Yes, nitakuja kwenye rectangle ya tatu nayo pia nitafanya hivyo hivyo. Nitakuja kwenye rectangle, nitakuja transform rectangle, nitakuja nitaiongeza tena huko mpaka hapo. Nitakuja kwenye rectangle ya nne pia nitafanya hivyo hivyo. Nitakuja kwenye rectangle, nitakuja kwenye rectangle ya nne pia, kuja kwenye transform rectangle. So tutakuja tutaiposition mwishoni hapa kama hivi, na nitaishusha chini kidogo hivi, nitaileta hapa. Okay, na baada hapo unaweza kuona tumepata kitu hiki hapa. Okay, na baada hapo nitakuja nitaclick hii media, nitakuja kwenye edit, nitakuja kwenye duplicate, shortcut ni Control D. Na baada ya hapo nitakuja kwenye hii media yangu niliyo duplicate, nitakuja nitafuta direction blur kama hivyo, na nitakuja nitaongeza tint mpaka 100. Na baada hapo nitakuja kwenye toggle switch hapa, nita click hapa ili kuja kuona track matte. Baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja kwenye hii layer yangu hii ya media, nita click hapa, nitakuja kwenye alpha matte, nitakuwa nimeclick, tunapata kitu kama hiki hapa. Na baada ya hapo, hatua inayofuata, so nitakuja kutengeneza drop shadow katika picha yangu. So nitakuja nita click hii shape layer yangu, nitai Control D kuiduplicate, na nitakuja nitaiwasha on, nitakuja nita search drop shadow. So nitatafuta drop, nitaichukua hii drop shadow, nitakuja nitaiweka hapa katika shape yangu. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye opacity nitaweka 25, na nitakuja hapa kwenye amount nitakuja nitaweka 100 kama hivyo. So baada ya hapo nitaichukua hii drop shadow yangu nitaishusha chini kabisa hapa. Na baada ya hapo ninachokifanya nitakuja nitamaki hii media na hii shape. So nitakuja kwenye edit nitaiduplicate kama hivyo. Baada ya hapo kinachofuata nitakuja kwenye hii media yangu ya juu nitakuja nita delete tint kama hivyo. Unaweza kuona tumepata muonekano huu hapo, na nitakuja kwenye curves hapa nitakuja nitaichange kidogo kama hivyo. So na baada hapo nitakuja nitazisogeza hizi layer mbili nilizozimark, nitakuja nitaziweka hapa kwenye frame 10. So unaweza kuona tayari tumetengeneza kitu hiki hapa. So na baada ya hapo kuna effect ambayo tunaweza tukaitengeneza. Tutakuja kwenye hii shape layer ya media, tutakuja tuta click U kuona zile keyframe, na nitakuja mwisho ni kabisa hapa nitaiongezea scale. So hii ilikuwa ni 100, nitakuja nitaongeza 105, alafu nitakuja mwisho kabisa hapa nitakuja nitaweka 130. Okay, unaweza ukaona tunachokipata sasa hivi ni kitu hichi hapa. Na baada ya hapo, hatua inayofuata tutakuja tutatengeneza edges humu pembeni. Tutakiwa tutengeneze edges humu pembeni kuonesha muonekano fulani wa glass. Kutengeneza hiyo nitakuja nitaiduplicate hii layer, Control D. Baada ya hapo nitakuja nitaiweka mwanzoni kabisa kama hapa. Nitakuja nitatano na hapa, nitakuja nitatano na hapa, nitakuja nita change color, nitaweka kwenye black. Kama hivyo nitakuja nita search bevel alpha. Nitaichukua hii bevel alpha, nitakuja nitaiweka kwenye shape yangu kama hivyo. So nitakuja hapa kwenye right intensity nitakuja nitaweka 0.6 kama hivyo, na baada ya hapo unaweza ukaona kuna hizi edges hapa zinaonekana. Nikija nikizoom hapa unaweza ukaona edges hii hapa. So baada ya hapo nitachokifanya hapo, nitakuja kwenye normal, nitakuja nitaweka screen.
Unaweza kuona muonekano ambao tumeutengeneza ni mzuri zaidi. Okay, na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja ku-add neno text hapa pembeni yake. Nitakuja nitaandika photo slideshow. Nitakuja nitaziongeza ukubwa kidogo mpaka hapa. Nitakuja nitaweka auto ili zisibanane, nitaiseti hivi. Kitu kama hicho hapo. Kwa una uwezo wa kuzidesign katika muonekano wowote ule ambao wewe unapenda fonti zako zionekane katika staili gani. Mimi nitazidesign katika muonekano huu hapo, na nitakuja kwenye kuchange aina ya muonekano wa fonti ambao unahitaji zitumike hapa kama hivi. So mimi nitapenda kutumia fonti. Okay, nitatengeneza fonti hii hapa, na baada ya hapo nitakuja nita click R kama rotation, nitakuja mwisho wa keyframe, nita click, nita activate keyframe, nitasogea mbele hapa, nitakuja nitaweka na kutoa 5 kama hivyo. Na baada hapo nitakuja kwenye fonti yangu hapa, nitakuja nita click kwenye hii icon, nitakuja kwenye text, nitakuja kwenye animate. So baada hapo nitakuja kwenye opacity, nitakuja hapa alipoandika opacity, so nitaweka opacity yangu 0, na nitakuja kwenye range selector, nitafungua hapa kwenye range selector, nitakuja hapa kwenye sekunde, tuje tuweke hapa kwenye frame 20 hapa, nita add keyframe na nitaweka 100. Nitakuja nyuma kabisa, nitakuja nitaweka 0 kama hivyo. So nitakuja kwenye advanced setting, nitashuka chini hapa kwenye random order, nitakuja nitaweka on. Tunaweza tukapata kitu kama hichi hapa. Okay, kama hivyo. Na baada ya hapo, hatua inayofuata sasa nitakuja kutengeneza light leak ambayo itakuwa inaonekana hapa katika screen yangu. Hatua inayofuata nitakuja nita right click, nitakuja kwenye new, nitachagua solid. Hii nitakuja nitaandika right kama hivyo. Nitakuja kwenye effect and preset, nitakuja nita search fractal noise. Nitaichukua hii fractal noise, nitakuja nitaweka kwenye new solid yangu. Na baada ya hapo nitakuja kwenye brightness hapa, nitakuja nitaweka kutoa 50. Au na baada hapo nitakuja kwenye complexity, nitakuja nitaweka namba 2. Okay, na baada hapo nitakuja kwenye transform, nitakuja nitaweka 1200 kama hivyo. Okay, baada hapo nitakuja kwenye evolution. Hapa kwenye evolution ninachokifanya nitashikilia alt kwenye keyboard na nitaclick hapa kwenye hii icon ya stopwatch. Hapa nitakuwa nimekuja kufungua inspection kama hii hapa, na hapa nitakuja nitaandika neno time, nitaweka kialama cha nyota na nitakuja nitaweka 200. So hapa tutakuwa tuna animate katika muonekano huu hapa. Na baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja nita search hue and saturation. Kuja nita search hue and saturation. Hii hapa nitaichukua hue and saturation, nitakuja nitaiweka hapo. Na baada ya hapo nitakuja kwenye colorize, nitaweka on na nitaichange color yangu katika muonekano unaohitaji. So hapa kwenye colorize saturation nitakuja nitaweka 100 kama hivyo, na nitakuja nitaichange katika muonekano ambao unahitaji uonekane. Na ili muonekano wako uonekane vizuri katika picha yako, basi njoo hapa kwenye blending mode, hapa weka screen kama hivyo, na unaweza ukaona light leak yako inakaa katika muonekano gani kutokana na picha ambayo upo nayo. So mimi naweza nika select hii hapa, na tukija tukiplay tunaweza tukaona tumetengeneza kitu kama hiki hapa. Ni simple. Okay, na baada ya hapo hatua inayofuata sasa nitakuja nita right click hapa kwenye project yangu, nitakuja kwenye import, nitaingia kwenye file, nitakuja nitaichukua hii particle nita import hapa, na baada hapo nitaichukua nitakuja kuiweka katika project yangu kwenye blending mode, nitakuja nitaweka screen kama hivyo, na baada hapo unaweza kuona tumepata kitu kama hiki hapa. Okay, na baada hapo nitakuja kukuonyesha transition ambayo niliitumia. Nitakuja kwenye hii icon, nitatengeneza new composition, nitakuja nitaandika final. So nitakuja nitachukua hii main composition, nitakuja kuweka kwenye final. Baada hapo nitakuja nita click hii pan behind hapa, nitaichukua hii anchor point yangu, nitakuja nitaweka mwisho kabisa huko na nita click R kama rotation. Nitakuja mbele kabisa hapa ya frame 20, nita click activate keyframe, nitasogea mbele nitaweka 90 kama hivyo, na nitakuja mwisho kabisa hapa, nitakuja kwenye frame 10, nita add keyframe, nitasogea mwisho kabisa, nitakuja nitaweka kutoa 90 kama hivyo. So tunakuwa tunatengeneza kitu hiki hapa. Okay, na baada ya hapo nitakuja nitamark hizi keyframe zote, Nita right click, nitakuja kwenye keyframe assistance, nitakuja kwenye easy ease, nitafungua graph editor yangu na nitakuja nita set katika muonekano huu hapa, na hii ya mwisho kabisa nitakuja nitaiselect hapa. Nitakuja kwenye hii pia nitaisogeza hapa. Nitakuja kwenye hii ya mwisho kabisa nitaiweka hapa. Tunakuwa tumepata kitu hiki hapa. So na baada ya hapo tutakuja tuta search effect ya mwisho ambayo tutakuja kufill hapa ambapo panaonekana kuna black. Nitakuja kwenye effect and preset, nitakuja nita search motion tiles. So nitachukua hii motion tile nitakuja nitaiweka hapa katika video yangu ili kuziba hizi edges. Nitakuja hapa kwenye output width, hapa nitakuja nitaweka 500 na nitakuja kwenye output height, hapa nitakuja nitaweka 500 pia kama hivyo, na nitakuja nitaweka tiki hapa kwenye mirror edges. Tunakuwa tumepata kitu hichi hapa. So transition yetu inakuwa inaonekana kama hivi. Okay, na baada ya hapo nitakuja nita add direction blur, nitakuja nita right click, nitakuja kwenye new, nitachukua adjustment layer na nitakuja nita search direction blur. Nitachukua hii direction blur nitaweka hapa kwenye adjustment layer na nitakuja nita click hapa kwenye blur length, nitasogea kwenye frame 20, nita add keyframe na nitarudi nyuma kabisa hapa nitaweka 100 kama hivyo, na nitakuja mwisho kabisa hapa wa frame 10 nitakuja pia nita add keyframe. So kuja ku add hapa haiwezi kuonekana, uta click U kwenye keyboard yako na utakuja uta activate keyframe hapa, utakuja utasogea mwisho kabisa, utakuja uta add 100 kama hivyo. Na baada ya hapo tunaweza tukaona tayari tumetengeneza video hii hapa.
Audio Jungle.